Mtazamaji, serikali inaonya kwamba huenda hali ikawa mbaya zaidi katika muda wa siku chache zijazo, huku maambukizi ya virusi vya korona yakiongezeka maradufu. Na kwenye takwimu za hii leo pekee, mtazamaji, watu 12 wamefariki, huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akisema kwamba taifa kwa sasa linakabiliwa na wimbi la tatu la maambukizi ya korona. Na kama Chemutai Goin anavyoarifu, mtazamaji, ni kwamba hali katika hospitali nchini pia ni za kutia wasiwasi.
Ni bayana kuwa hali ya korona nchini inaendelea kudorora. Hii ni kufuatia tangazo la waziri wa afya Mutahi Kagwe baada ya mkutano na baraza la magavana kudadisi hali halisi kabla ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta Ijumaa.
I want to make it official today and to say that Kenya is already in its third wave.
Kulingana na Kagwe, idadi ya maambukizi yaliyonakiliwa inaendelea kuwatia tumbo joto, kwani maambukizi yanaongezeka, huku akionya kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi mwisho wa mwezi huu.
Tunasoma ya kwamba hii safari ya tatu ya hii virusi ndio inakuwa baya zaidi. Wale ambao wanapata hii virusi hapo mbeleni ilikuwa tu unapata kohoa kidogo na mambo kama hayo, lakini saa hii tumeanza kuona watu wakija hospitali wakiwa wagonjwa zaidi ya vile walikuwa hapo mbeleni. Na kwa hivyo sisi ni kuambia Wakenya poleni sana, lakini sasa tuko hii hali ya hatari.
Katika saa 24 zilizopita, idadi ya juu zaidi ya maambukizi ilinakiliwa, watu 713 wakipatikana na virusi vya korona.
Positivity rate ndio inatueleza ni imeenea namna gani katika nchi yetu. Ikifika 14% kama leo, hii ndio juu zaidi tumeona tangu mwaka uliopita. Kwa hivyo jameni, wananchi tafadhali tujihadhari.
Navyo vifo viliendelea kuongezeka, kwani watu wengine 12 waliaga na kupelekea jumla ya vifo kufika 1898. Aidha, kinachofaa kuwatia Wakenya hofu zaidi ni idadi ya waliolazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi, takwimu za saa 24 zikionyesha kuwa kwa sasa wagonjwa 89 wamelazwa huku wengine 28 wakipewa oksijeni. Na ingawa Wakenya wengi walikuwa na imani kwa kufikia Ijumaa, Rais Uhuru Kenyatta huenda akalegeza baadhi ya masharti yaliyokuwa yamewekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Huenda hili sasa likakosa kufanyika, kwani baraza la magavana limetaka masharti zaidi kuwekwa.
The Council, in consultation with the Minister of Health, is urging the President to halt all political gatherings for the next 30 days in order to flatten the curve.
Mikutano hadharani ya kisiasa na vile tumezoea mambo ya kwenda harusi, mambo ya kwenda mazishi, ni vile tu tukiendelea namna hiyo kwa wakati huu tutakuwa na shida mingi na tutakuwa na watu wataumia na wengine watakufa, kwa sababu hii variant ya tatu vile tunaiona inakuja na ubaya zaidi.
Tayari duru zinaarifu kuwa baadhi ya hospitali zimejaa, huku hofu ikiwa kuwa huenda nafasi zikakosa. Kibarua sasa ni kwa Wakenya kuchukua hatua ya kujikinga ili kuhakikisha vita hivi vinashindwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.